Sasa Pacome na Max Nzengeli hawajasaini mkataba na Yanga, wapo free. Ameweza kuandika mchambuzi wa soka IDDNONGA ambaye ameweza kuweka wazi wachezaji mahiri wa klabu ya Yanga ambapo mpaka sasa hawajaweza kusaini mkataba wowote na klabu hiyo kwa ajili ya kuitumikia kwa msimu ujao, ikiwa mikataba yao imeshaisha, huku tetesi zikiwa zinadai wachezaji hao wanataka kutimka kunako klabu hiyo kwenda kutafuta changamoto nyingine, ambapo kwa mjibu wa IDDNONGA ndai kwamba mpaka sasa Pacome na Max Nzengeli wapo free, yani wananchi hapa wanapambana na mambo mawili, yani signing fees za kila mmoja pamoja na mshahara ambao kwa sasa hauwezi kuwa kama ule wa mwanzo, kwa kuwa hasa Pacome amemaliza vizuri msimu huu na hata Max pia. Simba jinsi walivyo hivi sasa na utamaduni wa hizi timu zetu, kuna taarifa za chini chini zinasema kuwa mnyama kauliza huduma ya mmojawapo. Kwa kifupi, mnyama anataka kufanya ubaya ubwela kwa MVP wa ligi kwa msimu huu, yani Max Nzengeli. Yani huyu Pacome ambaye anasemekana kwamba ndio anaweza kuwa ni the MVP, yani mchezaji bora wa msimu huu, lakini kuna taarifa ambazo zinadai kwamba kwa mjibu wa Pacome, yeye amepata ofa kwenye klabu mbili, moja klabu ya nje lakini na moja ya ndani ambayo inasemekana ni Simba Sport Club, ambapo kwa mjibu wa taarifa za ndani zinadai kwamba Pacome anaangalia timu ipi ambayo itatoa ofa nono. Kama timu za nje zitashindwa kumchukua, basi yeye yupo tayari kuangalia kati ya Simba na Yanga yupi atatoa ofa nono, basi huko ndiko ambapo ataweza kutimkia. Ila mpaka sasa wachezaji hao hawajaweza kusaini, na huku afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akithibitisha kwamba wachezaji wao wengi wako free, yani mikataba yao imeisha, ila na kuna timu ambazo zinatuma ofa kwa ajili ya kuhitaji huduma za wachezaji hao, ila anadai kwamba kuongea nao ni kitu kingine, lakini na kukubaliana ni kitu kingine, huku akiwa ananyosha moja kwa moja vidole klabu ya Simba ambayo yenyewe inaonyesha nia ya moja kwa moja kumtaka Pacome Zouzoua, lakini hata kama Max Nzengeli naye akiwa anahitajika na klabu ya Simba, basi kuna uwezekano wachezaji hao wakatua wote kunako Msimbazi na kuweza kutumikia kwa msimu huu ambao unakaribia kuanza 2026.